Malaika. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa simulizi yetu nzuri ya Malaika inayosimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration, iliyoandikwa na mwandishi wetu Elienea Seti Mbwambo, ikiwa ni sehemu ya 20. Tunaendelea. Ni baada ya Akida kufika katika eneo lile la mnada, wakati John na Saliha wakiwa katika mshangao. Muda ule ule baba yake na Akida anawasili. Jicho lilimtoka mithili ya mjusi aliyebanwa na mlango. Hakutegemea alichokiona mbele ya macho yake. Alifanya iwe ndoto nafsini mwake, lakini haikuwa hivyo, kwani siku ya kufanyani miti yote huteleza. Hama kweli hakuna siri katika dunia. Saliha alimtizama Akida, kisha akarudisha jicho kwa baba yake mkwe. Nguvu zilimuishia, mwili ukanyong'onyea. Halikosa nguvu, huku kijasho chembamba kikikatiza katika kona ya uso wake. Alitamani ardhi ifunguke ikiwezekana ajifiche, lakini haikuwezekana. Ilibidi asimame tuli kungojea hatima yao juu ya unyama walioufanya. Akida alisogea mbele zaidi, akafika mpaka alipokuwa amesimama yule mtu wa mnada. Alimgusa begani kisha akasogea mpaka walipokuwa wamesimama wakina John. Aliwatizama kwa jicho la hasira, kisha taratibu akaachia tabasamu. Alafu akasogea mpaka katikati ya watu wale wengi. Akainua mikono yake na kuanza kupiga makofi. Ghafla akacheka kwa sauti ya juu. Nimeamini hakuna mbora katika maisha ya mama, maana ndiye ajuaye uchungu juu ya kiumbe chake alichokibeba tumboni miezi 9. Tena pasipo kukata tamaa, hata penye wakati mgumu alipambana ili mradi niwe hai, alisema Akida huku akipiga hatua za taratibu kuzunguka eneo alilokuwa amesimama. Kisha akaendelea kwa kusema, daima nilijitoa kwa mwanamke ambaye sikujua kama ni shetani kwangu. Ukweli ni kwamba ndoa ya mimi na mke wangu ilikuwa ni ndoa ya kulazimishwa na wazazi wetu. Ila niseme tu kwamba kadiri nilivyoishi naye nilibadili moyo na kukiri ya kuwa ni yeye pekee anayefaa kuwa mama katika dunia. Kumbe nilijidanganya kumpa moyo simba mwenye njaa kali. Alizungumza kwa uchungu mkubwa huku machozi yakaanza kumtoka. Muda ule ule akasema kwa sauti ya upole, nampenda sana mke wangu. Baba wa Akida alianza kurudi nyuma na kuonekana kujificha ficha nyuma za watu. Hakujua ni nini mwisho wake na hakujua ni maamuzi gani atakayoyachukua Akida. Watu walishangaa kuona vituko vinavyojitokeza katika mnada. Walikaa kimya tu kushuhudia. John baada ya kuona mambo yanazidi kuharibika, akamtazama Saliha ambaye alionekana kumuinua mtoto, kisha akamuweka begani. John alimtazama na kupata mawazo. Hapana, huyu mwanamke ni msaliti. Haiwezekani kuwa mambo hivi jinsi yalivyo, wakati tulivyopanga na anavyokwenda ni vitu viwili tofauti. Kama aliweza kumsaliti mwanaume waliotumia shuka moja, tena usiku na mchana, vipi kuhusu sisi ambao tumekutana tu ndani ya mchezo? Hapana, lazima nifanye jambo, alisema John kwa ujasiri mkubwa, huku jicho la upelelezi likichukua nafasi yake. John aliangaza macho huku na kule.
Kwa bahati alikiona kisu ambacho kiliandaliwa kwa ajili ya kukatia keki, tena kikiwa kiko juu ya meza. Alisogelea akainama na kukichukua, akakificha nyuma mgongo wake. Taratibu akaanza kupiga hatua kumsogelea Saliha alipokuwa amesimama na mwanae. Muda wote huo Akida alikuwa bize tu akizungumza. Wakati Saliha anawaza kusogea sehemu aliyokuwa amesimama Akida, John alizidi kumfata kwa nyuma nyuma. Nataka nijue mwisho wako. Lazima nikuue msaliti mkubwa wewe, alisema John na moyo wake huku akizidisha hatua za haraka. Hizi mali ni zangu jamani. Haina sababu ya kuuza haki ya mtu ambaye hana hatia. Sina ubaya na mtu yeyote yule, ila wao ndo wabaya kwangu, Akida alisema. Alipogeuza jicho alimuona Saliha akiwa anamsogelea. Alimtizama kwa umakini wa hali ya juu. Saliha alifika na kupiga goti mbele ya Akida. Nisamee mume wangu. Hakika nimekiri mimi ni mwenye dhambi. Nastahili adhabu ya kifo. Maneno yale yalifanya John aamini kuwa asilimia zote kuwa Saliha amewasaliti. Baada ya kumsikiliza kwa umakini, Akida alimuinua tena na kumtizama, kisha akarudisha jicho kwa mtoto, akamsogeza kifuani mwake na kumkumbatia. Ni sawa Saliha, umekiri peke yako, na vipi kuhusu wenzako? Akida akaamuru polisi wamkamate Saliha. Wakati wanamshika na kuongozana naye kuelekea ndani ya gari. Haiwezekani. Huu ndio mwisho wa kila kitu, alisema John kwa sauti ya juu. Kisha akaita, Saliha! Kipindi Saliha anageuka kumtizama John, tayari mkono wenye kisu ulikuwa umeshakaribia. Alipata tahamaki wakati akijaribu kujikinga. Alijisahau kama mkono aliyembeba mtoto ndio aliotumia kama kinga kwake. Tazameni jamani, ameua. Taharuki ya hali ya juu kwa wananchi. Tayari kisu kilikuwa kimezama katikati ya kifua cha mtoto wa Saliha. Hakuna aliyeamini tukio lile. Baada ya kisu kutoboa mwili wa mtoto, damu ziliruka moja kwa moja na kutoka katika paji la uso wa Saliha. Sauti ya maumivu. Jamani mwanangu, alisema Saliha. Je, ni nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya 21 ya simulizi yetu nzuri ya Malaika, inayosimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration. Inapatikana kwa simu namba 0719 42 45 18, iliyoandikwa vyema na mwandishi wenu Elienea Seti Mbwambo. Usisahau kulike, share and comment kupitia PHIJEMA TV. Subscribe ili wa kwanza kupata simulizi zetu, comedy na kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya chaneli yetu. Asanteni.